Inapokea? Mtazamaji wa SNADAREAL- Tv, bado tunaendelea tukiwa kwenye viwanja vya Bombardier. Tumekutana na kiongozi hapa, atajitambulisha kwa majina na tutazungumza naye.
Mimi ni Ighondo Abedi Ramadhani, mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini. Kwa kweli Bombardier imefurika. Singida leo imejibu, kanda ya kati imejibu, Singida, Dodoma na Tabora imejibu kwa ajili ya kumlaki katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na msafara wake na viongozi wengine wakubwa waandamizi wa kitaifa kwa ajili ya kuelezea masuala mbalimbali, kubwa likiwa ni suala zima la uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam na ule mwekezaji DP World kutoka Dubai. Kwa kweli wananchi wana hamu kubwa, wana kiu ya kuwasikiliza viongozi wao, na sisi kama viongozi wao wa mkoa na maeneo mbalimbali ya hapa mkoa wa Singida tupo tayari kwa ajili ya kuwapokea viongozi wetu, na kwa kweli tunawakaribisha kwa ukarimu wa kutosha, watakuwa salama. Na mpaka sasa hapa tunapozungumza muda wa saa 6 hii tayari uwanja umefuruka, hakuna pa kukanyaga. Ni kwamba unakanyaga mgongoni kwa mtu au mguu juu ya mguu wa mtu mwingine. Watu masikio wameshayafungua kwa ajili ya kusikiliza mambo mazuri yaliyoletwa viongozi wetu wa kitaifa. Kwa kweli na mimi nawakaribisha wote wana Singida, wana Dodoma, wana Tabora. Sasa Singida imejibu na iko tayari kuwasikiliza viongozi wao.
Mheshimiwa, Watanzania wanahoji kuhusiana na uwekezaji hususan mkataba huu wa bandari, na bungeni ulishapita. Tunaambiwa awali bungeni mlisoma na kuelewa, mkaruhusu nyie mkabariki kwamba hii kazi iendelee. Unawaambia nini Watanzania kuhusiana na hiyo?
Watanzania waipokee. Hii ni fursa kubwa kwa nchi yetu, haijawahi kutokea. Bandari yetu ilikuwa imekimbiwa na nchi jirani, Kongo, Rwanda, Burundi, Zambia, wanatumia bandari za nchi jirani. Wameacha bandari yetu kwa sababu ya urasimu pamoja na vifaa duni vya kutolea mizigo pale bandarini. Sasa huyu mwekezaji analeta vifaa vya kisasa, anakuja kuipunguza ule muda wa meli kukaa baharini ikisubiri kushusha mizigo. Lakini pia anakuja kupandisha mapato ya nchi yetu kupitia bandari. Aliwahi kusema Rais wa Rwanda Paul Kagame kwamba hii bandari tu ningeiachiwa mimi ningetosha kuendesha uchumi wa nchi. Sasa Rais Samia amedhamiria kutumia bandari ya nchi hii, bandari yetu ya Dar es Salaam, kuendesha uchumi wa nchi. Wananchi wasio na wasiwasi, serikali yao iko makini, rais wao yuko makini, na sisi wabunge tulipitishwa kifungu kwa kifungu, tukaufahamu vizuri na wanasheria bobezi wa masuala ya kimikataba, diplomasia pamoja na wawekezaji na wachumi mbalimbali. Huu mkataba ni clear, uko direct, uko wazi kwa ajili ya kuongeza uchumi wa mapato ya nchi yetu, kwa ajili ya kuongeza kodi.
Mheshimiwa, Watanzania wengi sasa wana hofu na mkataba huo, hususan ukomo tu wa mkataba. Wanazungumzia kwamba bandari imebinafsishwa kwa miaka yote duniani. Kwa sio mkataba wa miaka 10, miaka 20 wa nini. Wanasema ni miaka yote. Ni kweli hilo?
Hao ni wapotoshaji. Hakuna mahali popote ilipoandikwa mwaka au muda wa uwekezaji wa huu mkataba. Mpaka sasa mkataba wa uwekezaji bado haya ni maridhiano, makubaliano ya kushirikiana kati ya Tanzania na Dubai. Baada ya hapo ndio tunakwenda kwenye utekelezaji. Kwenye utekelezaji hatua ya pili ndio utaingiwa muda wa uwekezaji, mathalan miaka 20, 25, na sisi kama bunge tumeelekeza serikali muda hiyo ni mwisho miaka 25. Kwa hiyo mpaka sasa hii ni sawa na, tuseme ni sawa na posa. Hapa tumeshaposana. Bado sasa tunakwenda kwenye kuzungumza mahari.
Kwa hiyo bunge mmetoa ushauri kwamba mwisho wa miaka 25.
25 mwisho. Kwa hiyo inaweza kawa 20, inaweza kawa 10, inaweza kawa 15, lakini mwisho tumekubaliana sisi iwe 25 ndio mwisho.
Tukushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana SNADAREAL- Tv, na washukuru sana, tuko pamoja, tuendelee kushirikiana, tuwafungue Watanzania.
Asante sana.
Asante sana.